Tu ili tuondoke mahali hapa. Maombi yetu yanaendelea kama kawaida, na wiki ijayo hatutafanyia mahali hapa, kwa maana ya kesho mpaka Jumapili. Ndugu zetu wa Katoliki wametukaribisha kwao. Jana wangapi mnapenda story fupi? Jana tumefanya kazi sana kutafuta ukumbi. Kwa kweli jana jioni tumesumbuka sana, na kwenye ile heka heka kutafuta ukumbi tukaona na padri mmoja Katoliki akasema yuko na sisi, na wakasema sisi ni ndugu zao, na pale kwao wana ukumbi ambao kwa kweli ni mkubwa sana, ni mzuri sana, na akasema atatupatia kwa nusu bei. Kwa hiyo tutakuwa pale kanisa la Katoliki, kanisa la Bikira Maria linaitwa, nilisome vizuri, ni kanisa Katoliki Kigango cha Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili. Tutakuwa hapo kwa wiki nzima, tutakuwa hapo kanisa la, subiri kidogo, kanisa Katoliki, tulia kidogo, tulia. Kanisa, wale wangapi mlikuwa Katoliki? Enyi watu wote pigeni makofi, mwimbieni Bwana Mungu wenu, shangilieni. Amen. Kwa hiyo kigango cha Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili kiko pale Kimara Suka. Ukishuka pale kituoni pale upande wa kule hivi pale wana ukumbi mzuri unaitwa Saint Augustine Hall. Kwa kama unatokea upande wa Mbezi stendi ya Magufuli, unashukia kituo cha Kimara Suka. Ukiwa hapo unaona sehemu wanatengeneza vitu vya mbao, vitanda pale tu jirani pale pale, ni kama mita 90 pale pale, pako wazi, pako wazi. Ukifika pale kuna ukumbi wa Saint Augustine Hall, tutakuwa pale. Ni ndugu zetu hao, wametukaribisha, ndugu zetu hao. Haleluya. Kama ni mjini ungesema kumeanza kuchangamka. Tangazo la pili la haraka haraka, maombi yetu ya mkesha yanaendelea kila siku. Unafahamu bila shaka, si ndio eh? Na kama hujafahamu basi onana na RP wako au SNP wako atakuelekeza. Tunataka hii wiki ya mwisho tuongeze bidii ya kuomba. Amesema apostle, tukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu kujibiwa ni lazima. Tunataka wiki ya mwisho kila siku usiku mikesha iendelee kama kawaida. Kwa hiyo muone RP wako wa familia, kiongozi wako atakuelekeza mzogo uko wapi. Palipo na mzoga ndipo tai wanakusanyika. Jambo la mwisho, zile taratibu zote za kanisa ziendelee kama kawaida. Watu wachumbiane, watu waoane. Amesema Pastor Max, huu ndio wakati mzuri wa kuchumbia. Yule unayemuona huyo ni askari anafaa. Yule ambaye umuoni, ambaye anasubiri patulie, hafai huyo. Kuchagua askari mmoja unayemuona hapa, muone Pastor Msimu, mwambie nimepata baraka katikati ya mapambano. Haleluya. Basi kwa hiyo tunaishia.